Anaitwa Nestor Francis Ndogani.
Dogani ni kiungo.
Yeah. Ah, yeah, ni twende kazi. Aha.
Kiungo bwana, ni shabiki wa Mwananchi.
Yeah, mashabiki wa Mwananchi.
Na moja kati ya vitu ambavyo bila shaka unatamani leo hii ni klabu yako kuibuka na ushindi.
Yeah. Kwa kweli yeah, natamani sana klabu yangu ile ibuke kwa ushindi ili tuendelee tulipoishia.
Ndio.
Yaani tuendelee tulipoishia, yaani tunagusa mshono pale pale ambapo tulipasua.
Ndio. Mliishia wapi kwa?
Adulishia mtani alikula 5-1. Au ile ilikuwa tarehe 5 alipigwa 5, hii tarehe 8 atapigwa 8.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo zile 2-1 wewe uhesabu.
Ah, zile bwana tulikuwa kwenye mazoezi kwa sababu tuliangalia wale watani wetu tungewapiga tena goli.
Ilikuwa
Tulikuwa kama kwenye mazoezi kwa sababu tungewafunga tena 5 wangesambaratika. Kwa hiyo safari hii kwa sababu anakuja na kikosi kipya, wewe unafikiria Stefani Aziz Ki mguu kama ule afu anakabana na mtu anaitwa Debora. Wewe unafikiriaje hapo?
ndio.
Mtu leo
Bora si uliona rula aliyonyosha.
sasa alikuwa anacheza na timu ndogo, alikuwa anacheza na timu ndogo. Ilikuwa timu haina pressure. Sasa leo anaenda kukutana na mtu ambaye una Aziz Ki pale, una Chama, una Baleke, una hii timu hii mbovu. Twende kazi, twende.
Timu.
Hii timu ni hatari kwa sababu yani kuna ukiwa ukisema na Aziz Ki, una Pacome pale mbele una Dube.
Ndio.
Yani hao wote hao ni risk taker. Yani mpira ukiwacha tu hivi, mpira unakuwa mpira kabisa. Kwa hiyo wapinzani wategemee kabisa leo kama sio 8, 7, 6, 5.
Ndio.
Ila sio goli moja.
Bwana, kama sio 7, kama sio 8.
7, 6, 5. Ya, ndio goli zinazoanza kupigwa leo.
Kwa hiyo kila mchezaji anatoka na magoli mangapi? Kuna hat-trick ya.
Pale kuna Aziz Ki ana goli zake 2, pale kuna Chama akicheza ana goli yake moja.
Ndio. Huyu Chama ambaye mfumo unamkataa.
Huyo huyo. Alafu kuna Dube. Yaani Dube amezoea kuwaumiza toka wakati kwa Azam, leo anakuja kuwaumiza tena.
Ndio.
Alafu pia kuna mchezaji hapa ambaye yuko kati anaitwa Max Nzengeli, ana goli lake pia.
Yanga ina wazee.
Bila kusahau na muda. Kuna wazee? Unataka kujua kama Yanga na wazee, lete timu yako. Yaani Yanga ina wazee ila mfano mzee kama nani? Unaona mzee pale nani? Yanga.
Mzee wenyewe wanasema mzee Chama.
Chama ni mzee. Kwa hiyo Chama amekuwa mzee baada ya miezi miwili tu. Wakati yuko kwao alikuwa kijana. Amekuja Yanga ni mzee sasa hizi. Watakuja kuona uzee wao saa moja kabisa.
Au sio?
Kama ni mzee kweli utajua kujua saa moja kabisa. Kwa sababu uzee mimi ninavyojua uzee ni kwanza miaka 60, hata serikali inajua kwamba wewe ni mzee. Sasa mtu ana miaka 25 vijana kabisa yule pale 25, 26.
Kuna mchezaji gani wa Simba ambaye unasema kwamba huyu akishika mpira moyo unanienda mbio?
Ukiacha utani mchezaji kidogo ambayo kidogo ana nafuu nafuu kidogo. Yule anaitwa Mutale.
Tayari, sure.
Mutale kidogo yule kidogo ana mpira kidogo kama Pacome Zouzoua fulani. Yaani akitaka kukuta na Pacome Zouzoua, yeah.
Ambako leo kuna kazi na ya ukwasi.
Na ya Ukwasi sasa jiulize ya Ukwasi na Mutale. Mutale hawezi kutoka pale. Yaani mtu anapigwa nyingi sana leo.
Ndio.
Blaza leo mtu anapigwa nyingi. Isihifadhi hii clip. Yaani kama sio 4 5 4 5 4 5 hapati goli Simba.
Ndio. Ndio. Hapati goli.
Kama Simba akipata goli njoo hapa kijiweni uje uchukue hata 5,000. Simba hapati goli.
Bwana cameraman, nadhani maneno na yatuza. Nije kijiweni nichukue 5,000. Bwana sawa.
Sawa sawa.